Mchezaji nyota wa mpira wa miguu wa klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania na timu ya taifa ya Brazil, Vinicius Jr ameomba radhi mashabiki pamoja na wachezaji wenzake kufuatia tukio lake la kuondolewa uwanjani kwa kadi nyekundu dakika 10 kabla ya mchezo kumalizika, huku timu yake ya Real Madrid ikiwa nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya Valencia. Mshindi huyo wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa mwaka 2024 aliondolewa uwanjani kwa kuonyeshwa kadi nyekundu kufuatia tukio lake la kumsukuma golikipa wa timu ya Valencia Stole Dimitrievski dakika 80 ya mchezo huo. Kupitia ukurasa wake wa X, Vinicius Jr ameomba radhi pamoja na kuwashukuru wachezaji wenzake akiandika, "Naomba radhi na ninawashukuru." Licha ya mchezaji huyo kuondolewa uwanjani dakika chache kabla ya mchezo huo kumalizika, Madrid ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambapo goli la kusawazisha lilifungwa na mkongwe Luka Modric akitokea benchi dakika 80 na kufunga bao hilo dakika 85, huku Jude Bellingham akifunga bao la ushindi dakika 95. Aidha, kocha klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti amesema mwamuzi wa mchezo huo hakustahili kumpa kadi nyekundu Vinicius Jr na badala yake angetoa kadi ya njano kwa wote wawili, akimshutumu golikipa kuwa ndiye aliyeanza kumsukuma Vinicius Jr na yeye kurudisha mashambulizi. Kufuatia tukio hilo la Vinicius Jr anaweza kufungiwa mechi nne, lakini kocha Ancelotti amesema klabu yake itakata rufaa dhidi ya kadi hiyo. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na issue ambayo inamwandama Vinicius Jr, licha kwamba ni mchezaji anayejituma uwanjani, lakini kutokana na matatizo haya ambayo yanamkabili, lakini pia kuhusiana na kadi hii nyekundu ambayo ameonyeshwa, wewe ni yapi maoni yako? Je, unadhani alionewa ilikuwa ni kadi ya njano ambayo itakuwa apewe au amepewa ni haki yake kupewa kadi nyekundu? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na issue hii ya Vinicius Jr? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.